Kumetokezea tukio la kusikitisha la ajali ya mama mmoja ambaye ni maarufu hapa, yupo hapa Malindi miaka mingi namfahamu, kapita karibu maeneo yangu ya kazi kama kawaida yake kunisalimia. Mara namuona anateremka huku, baada ya dakika mbili tu nasikia ukelele kwamba anaua, anaua. Fika kuchungulia nakuta mama tayari ashaanguka, ashaanguka. Kuna gari kubwa pale limempanda nusu, limempanda nusu. Sasa ulopiga kelele yule ni dereva wa gari jingine, magari makubwa haya watengeneza njia yalikuweko huko, ndio yule dereva wa gari ile ulomkanyaga yule mama akarudi nyuma. Kwenda pale nikamwangalia yule bibi anaitwa Bisurea, mwangalia yule Bisurea pale, mimi ndo nikatoka mbio kwenda kuambia watu wake waje pale. Wakatokea na watu wengine wakamfanyia usamaria mwema, akaja na askari wakamchukua wakampeleka hospitali. Tushatoa malalamiko mara si mara moja wala mara mbili kuhusu haya makontena hapa Bwawani. Hili eneo halitoshi kwa ajili ya makontena, kuwekwa makontena, au hata kama yatawekwa makontena, kuweko na mpangilio uliokuwa mzuri ambao hautoleta tabu kwa wananchi wanaokaa hapa. Maanake kwanza barabara mbovu, vumbi lote la magari ya makontena linakuja ndani ya majumba. Sasa ina maana hata afya za wananchi wa eneo hili limekuwa ngumu sana. Kwa hiyo kivyovyote vile serikali lazima itafute eneo kama vile walikuwa tayari washafanya eneo huko mbadala Maruhubi, basi hii ishiftiwe ipelekwe huko. Hivi sasa haiwezekani ile eneo kuwa eneo la kuhimili vishindo namna kama hiyo.
Ananiambia mwanangu Hola amenigonga, amenikanyaga mguu. Ananiambia mama yangu naumia. Nikamwambia mama utapoa, nitakupeleka hospitali. Basi akashahadia mwenyewe, akasoma sura zake anazozijua, tukamchukua. Nikakuta pale yuko askari mmoja wa trafiki, akanambia nipige picha gari mimi. Mimi nikaipiga picha ile gari ya Azam ya Bakhresa. Nikamuuliza yuko wapi mhusika alomkanyaga mamangu, lakini inapoonekana kama movement kama yule mtu alikimbia ama alikimbizwa. Nikaambiwa hayupo, kakimbia. Nikasema watu wengi walikuwa mbona hamjamkamata? Akakimbia. Nikamwambia sawa. Mimi pale ilikuwa akili yote ipo kwa mzee wangu. Nikamchukua mzee wangu nikamtia kwenye keri nikampeleka hospitali. Kufika hospitali njiani naona kama ndo alipokata roho. Maana nafika hospitali mamangu hasemi tena kitu. Basi ile kesi wakaja wale maskari kufuatilia kule, wakaambiwa kama mamangu kashakufa. Haya, nikawa sijaambiwa chochote. Siku ya pili nimekaa sijamuona mtu yote, yani kama vile kuja kuniambia chochote, kama maskari labda kunifuata au kuniambia chochote kinachoendelea, sijaambiwa. Nikakaa mpaka nilipomaliza taratibu ya mama yangu, kabidi niende zangu polisi kufuatilia kesi ya mama yangu. Nilipofika nikaambiwa hii kesi huyo alokamatwa aloua kashatolewa kapewa dhamana, na gari lilikuwa kwa polisi wakashalitoa. Haya, nikamwambia mbona mmempa dhamana wakati hata huyo mtu mimi mhusika sijamuona mwenyewe, au hajaja tena kwa angalau kuja family yake kunipa pole, ama labda kama hiyo gari ni inajulikana ni nini kubwa, yani kampuni kubwa Bakhresa, hata kuona labda watu wake labda angalau kuja kunipa support yoyote, sijaona chochote. Basi tena ndo nikajibiwa majibu ambayo kiufupi kama ya kutolewa hivi, sio kama ya ushirikiano. Sijapata ushirikiano mpaka leo. Mimi nafuatilia, lakini naambiwa wewe nenda utapigiwa simu.